Sana ilikuwa stage 2.
Brucella.
Brucella, ugonjwa wa maziwa.
Brucella ni nini?
Ile ugonjwa wa maziwa inaniuma huku.
Ya maziwa, ukunywa maziwa?
Ni kama nilikunywanga maziwa ikaleta hiyo ugonjwa. Niliambiwa hiyo ndio.
Ulikunywa excess.
Sijui.
Brucella inakuanga usikunywe.
Sasa inauma mwili, urarangi, una sweti usiku, mwili inakuchapa.
Lakini ukikunywa maziwa?
Sikunywangi, niliambiwa niwache kwa muda na nyama. Sasa inauma huku.
Maziwa na nyama? Hapana bana. Maandiko yanasema Mungu akaambia Ibrahimu, akaambia Musa, mtakapoingia Kanaani, hakuambia mtakula githeri, hakuambia mtakula muthokoi ya Wakamba na Wakikuyu, hakuambia mtakula kamukimo, aliambia mtakunywa nyama na maziwa na asali. Ai.
Sikunywi maziwa, sikuli nyama mpaka nimekonda hivi. Nilikuwa mnono sana.
Lakini hujanokonda mama. Hii.
Nilikuwa mnono pastor, ungeniona.
Eh?
Ungeniona.
Ulikuwa mnono kuliko huyu rafiki yangu?
Nilikuwa maridadi, ni mpaka unajua nimeacha nyama karibu miezi 7 sasa.
Ulikuwa maridadi?
Ai kabisa.
Yaani ulikuwa round juu mbele na nyuma?
Kudanganya. Sasa hiyo iko stage 2, nimeitibu pesa yangu nayo imeishia huko.
Wapi unasikia saa hii?
Huku ndio kuna niuma na inaumanga hapa.
Unasikia uchungu wapi?
Hapa.
Kwa mgongo.
Hapa inachoma kuchoma na hapa.
Na hiyo ndio unaambiwa ni maziwa iko hapa.
Brucella ati ndio
Pinduka tutoe hiyo maziwa. Hapa. Hapa ndio unasikia hapa. Weka mic pale. Ya?
Hapa.
Hapa. Sawa, acha.
Hapa ndio inachoma.
Ukipona utajua.
Ya?
Ukipona utajua.
Yes, nitajua tu hiyo uchungu ikiisha.
Ikiisha.
Yeah.
Baba, kwa jina la Yesu.
Huku na hapa chini.
Sawa, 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 sawa. In the name of Shatata, acha lale hapo. Funika. Akiamuka hapo, Brucella kutile. Atakula nyama. Acha lale hapo. Unajua mimi naponyanga kama mja. Wewe unasikiaje?
Hiyo uchungu imeisha.
Imeisha. Vile imeisha, Brucella imeisha. Pitia Yesu makofi. Vile imeisha, Brucella imeisha, utajiri imerudi.
Amen. Amen, asante.
Unataka kunona tena?
Nikae tu hivi.
Hapana, nona uwe smart.
Na ikirudi.
Nini irudi?
Hiyo kitu. Si walisema itaki mwili kuange kubwa. Ai, kama pastor niliumwa kama hiyo mwili Uchungu saa hii hakuna.
Lakini uchungu imeenda saa hii. Kama uchungu hakuna mama, mimi naitwa Jeremiah. Yesu wangu hajawahi disappoint. Akiponya ameponya. Kwani hiyo kitu imekusumbua muda gani?
Ai, miaka 2.
Miaka 2.
Miaka 2.
Sasa uliambiwa usikule nyama.
Naumwa huko. Na maana maziwa.
Enda ununue nyama leo na asubuhi kunywa chai ya maziwa. Na jioni ukimaliza kukula saba, teremusha na chai ya maziwa.
Amen.
Alafu Friday uje hapa vile nimekueleza, unipe testimony.
Asante.
Kwanza ukuje na nyama.
Nikuje.
Ukule, uko na simu ya WhatsApp? Nataka uende upike nyama, ya? Alafu uambie mtoto wako akuchukua ukikula. Hiyo ka video. Sawa? Unaona ile namba zinakuanga zile za TV. Ile ya 20 mwisho, 58 mwisho, 77 na 66. Hiyo sana sana ya 58 na 20 mwisho. Utume WhatsApp hapo. Useme Apostle nakula nyama.
Sawa.
Uchukue ka video tu na utume hapo.
Amen.
Sawa sawa? Na wote mkifanyiwa miujiza unaweza enda kufanya the same na Mungu atatawala.